Mara ya kwanza kwa ajili ya kuwarekebishia vyoo vyao pamoja na kuhakikisha tunafanya renovation ya jengo pamoja na majengo yote, kupaka rangi na kujenga vyoo vingine ambavyo vyenye gharama ya shilingi milioni 15 na laki 5 ambayo hiyo nilitoa mimi kwenye mfuko wangu. Lakini pia kutokana na yote, hawa watoto walikuwa hawana bima za afya. Kwa hiyo nilichoamua kukifanya nikatie watoto wote bima za afya ili wanapokutwa na changamoto za magonjwa ili waweze kupata matibabu kwa urahisi, kwa sababu hapa hawana kituo cha, yani hawana zahanati ya wao kwao binafsi. Kwa hiyo nimefanya hivi kuhakikisha kwamba nawarahisishia watoto hawa ili waweze kupata huduma za afya kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nimekuja kugawa bima za afya, lakini pia tunafanya renovation jengo kama ambavyo mnaona, lakini tutapaka rangi majengo yote na tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha watoto hao wanaenda kuishi kwenye mazingira mazuri, na yeyote ambaye ataguswa kuniunga mkono, kutuunga mkono wa watoto hawa, tunamkaribisha sana, kwa sababu bado tuna changamoto nyingi sana ambazo zinawagusa watoto, ili kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kufurahia maisha kama watoto ambao wana wazazi.
Tunalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na yatima. Ndio. Changamoto tunazokutana nazo ni mambo ya kiafya na tatizo kubwa kabisa usafiri, kwa sababu hapa kutoka hapa mpaka mjini ni parefu sana. Kwa mfano mtoto akiugua usiku inakuwa tatizo, lakini walau baba mlezi ametupunguzia shida. Tukiumwa ghafla, katibu tunampigia tu simu anakuja kutusaidia. Tunashukuru kwa hiyo.
Swali la kwanza, kwa nini unataka kutunza watoto yatima? Nikafikiri, sasa sinataka kuokoa maisha yao. Nikasema nataka kuokoa maisha yao. Swali la pili, utapata faida gani? Nikasema maendeleo yao ndiyo faida yangu. Swali la tatu, nani atakaye kusaidia? Nikasema hawa wananitega. Nikasema ni yoyote yule atakayeona lazima. Sasa nina mtu anayeona lazima, huyu hapa.
Nipo hapa kumshukuru Baba Mlezi kwa kutusaidia kukarabati jengo letu, bima kusaidia kuzilipia, kutengeneza vyoo na kadhalika. Pia tunaomba wengine watakaoguswa waje kutusaidia katika kituo chetu ili kipate maendeleo. Tunamshukuru Baba Mlezi na tutazidi kumwombea Mungu ambariki. Asanteni.